Ndugu watazamaji wetu wa kipindi chetu cha saa, ndugu watazamaji wa kipindi chetu cha Morning Light ambacho kinakuja kila siku kwako kila asubuhi, naomba nichukue nafasi hii tena kukukaribisha katika kipindi ambacho Mungu wetu ametuandalia tena, na katika neno ambalo Mungu analo kwa ajili yetu tunapokwenda kuianza siku hii nyingine tena ambayo Mungu wetu wa mbingu na nchi ametupatia. Ninaomba ni wakaribisheni nyote ambao mnanisikiliza katika programu hii, nikiwa na imani kubwa ya kwamba kuna mahali ambapo neno hili ambalo tutakwenda kulipokea asubuhi ya leo linakwenda kuwatoa na uponyaji wa ndani ambao linakwenda kufanya katika maisha ya kila mmoja asubuhi ya leo. Nataka tuende katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 16 mpaka mstari wa 26. Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 16 mpaka wa 26. Hata tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyopatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka, akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limepotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji. Wakawachukua kwa makadhi, wakasema, watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi. Tena wanatangaza habari ya desturi zisizo halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi. Makutano wote wakaondoka, wakaendea makadhi, wakavua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe kwa bakora. Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani, wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Na akisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akafunga miguu kwa mikatare. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Jina la Yesu Kristo lihimidiwe. Nataka niseme na msikilizaji na mtazamaji unayenifuatilia katika Morning Light siku ya leo, ujumbe ambao unasema unaitwa furaha na sifa ndani ya maumivu. Furaha na sifa ndani ya maumivu. Nataka niseme hivi kwamba si jambo la kawaida kutokea kwamba mtu katikati ya maumivu akawa tena amejaa furaha katikati ya maumivu, akajaa shukurani katikati ya maumivu, kinywa chake kikaimba nyimbo za sifa na kutamka maneno ya sifa kwa Mungu katikati ya maumivu. Sio jambo la kawaida. Linapotokea lazima ijulikane kwamba mtu huyu ana moyo usio wa kawaida, ana moyo ambao Mungu amekuwa mtawala mkubwa ndani ya huo moyo. Ni moyo unaodhibitiwa na Mungu, na ni moyo ambao unaishi ndani ya mapenzi ya Mungu, na si tu kuishi ndani ya mapenzi ya Mungu, umemezwa na mapenzi ya Mungu. Ni moyo ambao umo ndani ya nguvu za Mungu, na ni moyo ambao umemezwa na nguvu za Mungu, umezingirwa na nguvu za Mungu. Vinginevyo mwanadamu wa kawaida sio watu wanaoweza kuweza kusifu, kuabudu, kushukuru wakati maumivu yakiwa yanaendelea, hasa hasa inapotokea maumivu hayo Ni maumivu ya kusababishiwa na watu wengine, tena kwa namna isiyo ya haki. Ni maumivu ambayo watu wengine wamemsababishia mtu kwa sababu zisizo za haki. Inapotokea watu wamemsababishia mtu maumivu, hasara, aibu na kadhalika isivyo haki, watu wengi husikitika, watu wengi hulia, watu wengi hujihurumia, watu wengi huona hawafai, huona wamefedheheshwa, wengine hutafuta visasi. Kwa sababu hiyo, watu wengi hufanya magomvi, watu wengi hugeuka na wao kutaka kufanyia watu wale kama na wao walivyofanyiwa. Si watu wanaweza kusifu Mungu wala kushukuru Mungu wakati wanapokuwa katika maumivu, hasa inapokuwa ni maumivu ambayo wamesababishiwa na watu wengine, tena kwa namna isiyokuwa ya haki. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Paulo na Sila, watumishi wa Mungu, walikuwa wameitwa na Mungu kwenda Makedonia, kama alivyokuwa ameona katika maono na ndoto usiku kwamba mtu alikuwa Makedonia akiwa anawaambia, vuka mje Makedonia mtusaidie. Kwa wakaenda wakitii neno la Mungu na maelekezo ya Mungu ya kwenda Makedonia. Wakaenda katika mji mkuu wa jimbo la Makedonia ulikuwa unaitwa Filipi. Wakiwa huko, wakiwa wanatafuta uelekeo wa kuanzia katika misheni ambayo Mungu amewatuma kwayo huko Filipi, wakawa wanakwenda mahali pa kusali, wakiwa naenda mahali karibu na mto, lakini kwa lengo la kupata faraga na Mungu wakapate kusali, bila shaka wakiwa wanatafuta uelekeo wa kimungu kwa habari ya mission ambayo Mungu kwayo amewatuma huko Makedonia. Lakini maandiko yanazungumza namna ambavyo ilivyotokea, wakawa wakienda kule, mtu ambaye alikuwa ni ana pepo wa uaguzi, pepo wa uaguzi, alipowaona aliwafuatilia, akawa anasema nyuma yao, hawa ni watumishi wa Mungu ambao wanawahubiria habari ya mema. Na jambo hilo halikuwa la siku moja wala mbili. Maandiko yanasema akafanya hivyo siku nyingi, maanake kila siku anawaandama kusema maneno hayo, naye ana pepo la uaguzi na analeta faida nyingi kwa watu ambao wanamtumia katika uaguzi. Paulo akakasirika, akamkemea, akamwambia yule pepo, mtoke mtu huyu. Mara ile pepo likaondoka likamwacha. Wale wanaopata faida kwa sababu ya huo uaguzi wakawa wamepoteza biashara na kitega uchumi chao. Kwa sababu hiyo wakakasirika, wakainua kesi, na tena huku wakijichukulia sheria mikononi, huku wakiwapiga na kuwavua nguo na wapeleka kwa makadhi. Makadhi nao bila kusikiliza vizuri mazingira ya tatizo, nao wakaamuru wapigwe bakora. Wakapigwa bakora na ikaamriwa na makadhi watupwe gerezani, na mlinzi akishe ulinzi anaofanya juu yao unazidi ulinzi anaofanywa juu ya wafungwa wengine. Hivyo akawafunga miguu kwa mikatare na kuwatupa katika chumba cha ndani, wakiwa katika aibu kubwa, wamevuliwa nguo zao, lakini pia wamepigwa sana na wamefungwa mikatale. Kwa huko ndani nguo zao hawana, pengine wana nguo za ndani, lakini nguo zile hasa ambazo ndizo nguo mtu anapita nazo kwa heshima mbele za watu, maandiko yamesema wamevuliwa nguo zao, wametupwa ndani ya gereza katika hali ya aibu. Nataka niseme nawe mtazamaji wangu, inawezekana kuna mtu anadhani ana aibu na amechukia kwa sababu kuna mtu kamaibisha, kuna mtu kamfedhehesha, kwa hiyo analia au ana uchungu au anafanya kisasi kwa sababu kachukia au amejitenga na huyo anayemwita kwamba amemfanyia aibu, amejitenga naye. Kama na mudu amemfukuza, na kama hamudu basi amemkimbia. Yaweza kuwa ni katika hali ya ndoa, yaweza kuwa katika hali ya kanisa, kwamba mtu amelikimbia kanisa kwa sababu kuna mmoja katika kanisa amemfanyia jambo ambalo anadhani amemfedhehesha, amemwaibisha. Au katika ndoa anaweza kuwa mtu ameondoka au amefukuza mwingine kwa sababu anadhani ya kwamba amefanyiwa jambo la kufedhehesha, lakini sivyo. Hiyo iko katika utu wako na iko katika uwezo wako mdogo wa kuwa na nguvu za Mungu katika roho yako na katika moyo wako. Inaweza kukusaidia kuwa na sifa na shukurani katikati ya aibu, katikati ya maumivu, katikati ya kufedheheshwa, katikati ya kutendewa isivyo haki. Namna unavyoweza ukaepuka kisasi, ukaepuka ghadhabu na ukaepuka kujihurumia, bado ukamsifu Mungu na kumshukuru Mungu katika hali hiyo. Ndio somo nalofundisha asubuhi ya leo. Nafundisha kuhusu furaha, shukurani, sifa kwa Mungu katikati ya maumivu. Jina la Yesu libarikiwe. Wakati huo watu hawa walipoanza kuimba na kumsifu Mungu wakiwa nguo zao za heshima wamevuliwa, wamepigwa kwa bakora na watu wamewafanyia kila aina ya fedheha. Biblia inasema walipokuwa wakisifu Mungu kulitokea nguvu ya mbinguni. Hicho ndicho nataka ukitazame, mtazamaji wangu, kwamba unapomsifu Mungu katikati ya maumivu, umetoa nafasi kwa nguvu ya Mungu kuja kukutukuza, kuja kukuheshimisha. Ukitafuta magomvi katikati ya aibu, unaongeza aibu. Ukitafuta visasi katikati ya aibu, katikati ya maumivu, unaongeza aibu na maumivu. Ukitafuta kujitenga katikati ya fedheha na katikati ya maumivu, unajiongezea fedheha na maumivu. Huko unakoenda sio salama, wala unakobaki kwa sababu umemfukuza mwingine nako siko salama. Umejiongezea fedheha, umejiongezea maumivu, iwe ni kwa kanisa la Mungu, iwe ni kwa kazi nyingine yote ya watu wanaofanya nao, au iwe ni kwa ajili ya familia yako au ndoa yako. Unapojitenga, unapofukuza, unapotenda jambo ambalo unadhani ndio kisasi unachokifanya kwa sababu wewe umeumizwa, hicho unachokifanya kinakuongezea maumivu tena. Na ukifanya jambo hilo, kafanya magomvi mahali ambapo pameshatokea kutendewa isivyo haki au kufedheheshwa, ulichokifanya wewe unaongeza maumivu, si kwa yule unaidhani unamsababishia maumivu, lakini pengine maumivu makubwa yatageukia upande wako, kwa sababu watu watakuona wewe ndio mgomvi zaidi, kwa sababu wewe utaendeleza. Yeye amefanya kidogo, lakini wewe utaendelea kufanya zaidi, kwa sababu una hari ya ghadhabu na kisasi. Hautafanya siku moja, yeye amefanya siku moja, wewe utafanya siku nyingi. Kwa hiyo maumivu yatakuwa mengi zaidi kwako na aibu itakuwa nyingi zaidi kwako kuliko kwake. Kwa sababu hiyo, nataka nikuombe ya kwamba katikati ya aibu, katikati ya maumivu, katikati ya fedheha, shukuru Mungu, sifu Mungu, amini Mungu, sema sifa za Bwana, sema uzuri wa Bwana, sema uaminifu wa Bwana. Katika hali hiyo, Mungu ataachilia nguvu ya kukusaidia na kukurudishia heshima yako uliyokuwa umenyang'anywa. Heshima yako hutaitafuta kwa ugomvi ukaipata, hutaitafuta kwa kujitenga ukaipata, hutaitafuta kwa kususa na kununa ukaipata. Hutapata haki yako kwa njia hiyo, wala heshima yako hutairudisha kwa njia hiyo. Sana sana utakuwa unaongeza aibu kama zaidi ya ile ulikuwa umesababishiwa, lakini heshima yako itarudi Mungu atakapokutetea, nguvu za mbinguni zitakapokutetea. Heshima yako itarudi Mungu atakapokupigania. Nguvu za Mungu zitakapokuja zikakufungulia hiyo mikatare uliofungwa, zitasababisha gereza uliofungwa ndani yake litafunguka, gereza la aibu, gereza la kuchekwa, Gereza la kufedheheshwa, gereza la kutukanwa, gereza la kila aina ya mambo ya kukuumiza litafunguliwa, na wewe utatoka ndani ya hilo gereza, na utatoka kwa heshima kubwa. Hata yule aliyekuwa amekusimamia kwamba kaa kwenye hilo gereza na usitoke, ndiye ambaye atakuhudumia, ndiye atakayekuosha hayo mapigo, ndiye ambaye atakusafisha, ndiye ambaye atanena habari za kukusafisha, ndiye ambaye atakurejeshea heshima, ndiye atakayewaambia wengine habari ya heshima yako, ndiye ambaye atakuvika tena, ndiye ambaye kwa heshima atakupa nafasi na atakulisha na atakuheshimisha, atakujinyenyekeza chini yako na kujiona kama wewe waweza kwa bwana wake, maana utisho wako utakuwa mkuu sana juu yake hadi atakuinamia na kukuita Bwana, kama mkuu wa mlinzi wa gereza avyoita bwana zangu, nifanyeje nipate kuokoka? Kwa hiyo Mungu wako atajulikana, utatoka kwa heshima, si yako peke yako, na heshima pia ya Mungu wako. Nataka nikuombee neema ya Mungu ya kuweza kuwa na ushindi wa kufurahi, wa kushangilia, wa kushukuru, wa kusifu Mungu katikati ya maumivu na aibu na mateso na fedheha. Tuombe. Baba Mwenyezi, katika jina la Yesu, ni maombi yangu asubuhi ya leo kwamba msaidie kila moja katika neema hii iwezayo kumsaidia kusimamia katika haki yako, hata kama yeye anaona kwamba amepotelewa na haki yake, aweze kuona haki yake ikipotea, haki yako haijapotea. Akipoteza na kuondolewa aibu, akaondolewa haki yake, yeye akae kwenye haki yako. Atakapopotelewa heshima yake, basi achukue heshima itokao kwako. Atakapopotelewa na hali ya kupendwa, achukue upendo utokao kwako, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, nasema asante kwa sababu mwaminifu, ndivyo ninavyowatia nguvu wote ambao umesikiliza ujumbe huu katika asubuhi ya leo, na kuponya maumivu yao ya ndani na kuwarejesha mahali ambapo adui alikuwa ametaka kuwaondoa, na kuwaondoa kwenye vifungo ambavyo adui alikuwa amevifungia vya uchungu na vya aibu na vya fedheha na vya kujitenga na vya kutukana, katika jina la Yesu. Baba, asante kwa sababu umenisikia, na neema hii imekutana kila mmoja asubuhi ya leo. Ninayo imani kubwa katika hili, katika jina la Yesu. Baba, nasema asante na kushukuru. Amen.